Ebora, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha zake katika huu muonekano ambapo jana alikuwa kwenye sherehe ya Juma Jux pamoja na Priscilla. Hajaandika chochote bali ameachia mashabiki ndo wazungumze, na kiukweli maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akasema kwamba kichuna, huyu akasema kwamba if you are happy for Zuchu use butter. Huyu akasema kwamba mashallah, hasbia lahwi. Hii ni hasbia lahu. Huyu akasema kwamba hivi ndio unatakiwa uvae Zuchu. Zuchu yule kwamba yule wa kwaru sio huyu wa vibukta. Huyu akaja akasema pia kwamba mama la Masimba Dangote wewe, umejua kuwaka ise. The gorgeous queen umebaki kuvaa tu siku hizi, akacheka. Sasa kwamba ulipendeza sana lo, hatari mno, kwa sababu kwamba tulio zoom picha ya mwisho tujuane hapa. Zuchu, hii tabia ya kupendeza zaidi kuliko bi harusi sio sawa. Yakasema kwamba mashallah Kiboka Fantano umependeza, ulipendeza sana, ulinoga sana, umenoga sana halafu kwa mbali. Aliyekuja baada yako kaolewa. Eti aliyekuja baada yako kaolewa. Watu wanasema kwamba Priscilla ana muda mfupi sana lakini kaolewa. Ndio Mange Kimambi anasema eti kwamba ni kama amekurupuka. Eti watoto wa siku hizi bwana wanakurupukia ndoa kweli, mtu humjui unaenda kuolewa naye. Lakini watu wakasema sasa Mange Kimambi mbona ueleweki? Unamsemaga Zuchu kwamba ni king'ang'a aolewi na nini? Priscilla ameolewa haraka haraka, unamsema tena ameolewa haraka haraka bila kufikiria, unajua zile. So yeah, watu wanasema Mange Kimambi haeleweki, lakini huyu hapa anasema naye pia kwamba eti aliyekuja kabla yako kaolewa. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba you and Diamond Platnumz wedding is next. Kwa sababu kwamba the fact he publicly disrespect you, anasema kwamba and you still choose him, it's crazy to me girl. Anasema stand kwamba stand up. Huyu akasema pia kwamba mcutie, huyu akasema kwamba pretty, stunning, ulipendeza sana Bizura. The one and only queen of Diamond Platnumz, the name fits perfectly with this outfit. Huyu akasema pia kwamba ukweli usemwe ulinoga sana, like za Zuchu hapa tufunge ndoa. Akasema kwamba mashallah da Zuchu, au unapendeza sana mama Suma. Akasema kwamba Mwenyezi Mungu akufungulie milango na wewe pia mdogo wangu kabla ya mwezi Ramadhani watu wale ubwabwa. Akasema kwamba ai, nakupenda sana Zuchu, bi harusi team Zuchu tujuane hapa. Wanaosema king'ang'a wana kwamba wanaosema king'ang'anizi anang'ang'ania na maana yake nini? Akasema kwamba mashallah umependeza sana, ulijua kupendeza mke wa Simba. Akasema pia kwamba kwani pant umeifungulia na kamba au nini hiyo? Sasa kwamba yenye inaonekana vibaya hivyo. Yakasema kwamba njoo ulipendeza, sikupendi wewe, luba sura imekomaa. Huyu akaja akasema pia kwamba beautiful mashallah. Kwa sababu kwamba nasemaje, da ulipendeza sana kuliko hata bi harusi. Kwa sababu kwamba endelea kung'ang'ania hivyo hivyo. Mume wako yuko wapi au ndo bado mko kwenye mahusiano? Huyu akasema pia kwamba Lioness pendeza sana. Huyu akaja akasema uliwaka mno. Huyu akaja akasema kwani jamani hivi ndoa anaandika binadamu au mbona mambo ya ajabu, mbona mna mambo ya ajabu sana? Mmeacha kabisa kumtakia heri kwenye kazi zake, kutwa kumwombea madua ya kuolewa. Anasema kwamba hiyo siku ikifika ataolewa tu, hebu mwacheni dada wa watu bwana, mnazidi kumtia stress. Kwa sababu kwamba ukweli kabisa wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa sababu kwamba wanamwandama sana ise, mnaboa kwa kweli. Kwa sababu kwamba kazi kweli kweli wanaboa ajabu. Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata vitanda, okay. Yakasema kwamba umependeza sana, chukua makopa yako. Huyu akasema pia kwamba mashallah you look so gorgeous.
Beautiful from head to toe. Yakasema pia kwamba Bizuhura mzuri mashara. Yakasema pia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye dira, Mwenyezi Mungu ndo dira yetu. Watakusema lakini ipo siku midomo itajaa mate. Binadamu hawana shukurani. Mambo mazuri yanakuja. Anasema kwamba maisha ni vita na watu wa karibu ndo maadui. Punguza hasira, ishi vyema na wenzio. Ipo siku itakuwa historia. Mwenyezi Mungu awape moyo wa upendo baina yenu. Yakasema pia kwamba from Nigeria, I love you so much Zuchu. Na nakutakia heri. Huyo ametokea Nigeria, mbona ameandika Kiswahili? Nakutakia heri kwenye penzi lako na Diamond. Kwa sababu kwamba I was waiting for single shots. Anasema kwamba of this outfit best look you ever had. Anasema kwamba mashallah, ulipendeza mno. My favorite Queen Zuchu. Maskini Diamond Platnumz asipokuoa kwa kweli atakuwa hajakutendea haki. Best female musician of all the time from Tanzania, nchi ya Mama Samia mitano tena. Kwa sababu kwamba you are so beautiful, much love from Nigeria. Kwa sababu kwamba what a beautiful dress and the Zuchu looks take away. Kwa sababu kwamba dada unatunyosha tu, unajua kupangilia nguo, hongera sana. Umependeza sana Zuchu, hakika Mungu alikuumba. Khadija Kopa akazaa na kupenda sana. Kwenye Zuchu nakupenda sana da Zuchu, Mungu akulinde jamani. Mzanzibari wangu mwenzangu, number one female artist in Tanzania. Shida ako ni moja tu, huwa ujibugu comment Zuchu. Yakasa kwamba we ni mzuri sana, umependeza mno. Kwa sababu kwamba wanaoamini Zuchu ataolewa na kabla ya Ramadhani, like hapa. Yakaja akasema kwamba yakaja akasema pia kwamba why do we have to allow our loved one like Zuchu to marry a wrong person like Diamond Platnumz? Wakati ana muda wake mzuri tu ambao anaweza akachagua mtu sahihi katika maisha yake. Anasema let's wish her best in selection of husband because that will be her rise or downfall.